Kiduku, inakuwaje ndugu yangu?
Yeah. Ah, sho kale.
Shosho, shughuli imekamilika.
Kama kawaida.
Malawi kesho unakwenda kukutana naye, tuambie itakuwa ni pambano la namna gani kwako?
Ah, itakuwa pambano nzuri na pia napenda kuambia Tanzania kesho naenda kuonyesha ukubwa.
Kesho unakwenda kuonesha ukubwa.
Yeah.
E bana, moja ya kauli ambayo mimi nimeichukua kwako kwamba mpinzani wako aliyepita alitumwa kumaliza,
Kabisa.
huyu umemwandalia nini?
Ah, inshallah nimejiandaa vizuri kwa sababu yule mara kwanza kuja kumaliza yeye kaja kukumbatia, hajaja kupigana nanda, ndio maana performance ya ulingoni ikawa ni mbovu. Lakini nimejiandaa vizuri, kama atakuja kukumbatia mimi nitajua naenda naye vipi safari.
Kwa sasa hivi umejiandaa na atakayekuja kukumbatia umemwandalia.
Inshallah shosho.
Zungumza sana Watanzania.
Ah, mimi nawaambia tu wakazi wa Dar es Salaam na Tanzania kijumla, njooni kwa wingi siku hiyo hapo viwanja vya Posta. Sisi kama wana Morogoro nilimsupport ndugu yangu Bwana Kibwana, naye kesho naliamsha, lakini pia mimi pia nitaliamsha. Kwa hiyo karibuni kwa wingi na mtuombee dua, naamini Morogoro tutarudi na ushindi. Yeah.
Kibwana, all the way from Morogoro to Dar es Salaam umekuja na Twaha Rubaha Kasim Kiduku. Wewe ulikuwa kwenye mazoezi na kambi yake, ni nini ambacho umekiona kwa Twaha Kiduku na ni nini ambacho kitaenda kutokea kesho?
Kwanza na imani ndugu yangu kajiandaa vizuri, nilikuwepo naye Kingston, ni mtu ambaye anafanya vizuri na pia ni bondia mzuri Tanzania, na imani kesho atapata ushindi mkubwa sana. Watanzania tu wajitokeze kumsupport.
Asante sana.
Asante.
Yeah.
For life. Bana, inakuwaje kwanza ndugu yangu?
Bwana fresh tu.
Tuko good?
Tuko poa kabisa.
Bana, tumepungua.
Mazoezi ni maandalizi tu ya hii fight.
Bana, unaenda kudefend moja ya mikanda mikubwa kabisa. Unaenda kudefend kesho kwenye knockout ya mama season 5. Tujalie maandalizi yako na ni nini ambacho umekiandaa kwa Watanzania siku ya kesho.
Cha kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mpaka muda huu kuwa salama na kuwa na afya njema, na pia nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion. Nachotaka tu kuambia ndugu zangu waandishi wa habari wa Tanzania wote kwa ujumla, nimejipanga vizuri na nitahakikisha mkanda hauendi sehemu wote, unabaki. Najua kesho nina kibarua kikubwa sana, lakini kibarua nimekijua muda na nimejipanga nacho, kwa hiyo niondoe hofu tu.
Ibra, fight ya mwisho mimi mwenyewe nilikuwepo.
Naam.
Ulishinda na lakini Watanzania walikuwa na kama hawajalisishwa hivi na ubora wako. Tujalie, tutegemee Ibra yule yule ama kuna vitu vimeongezeka kwako?
Kuna vitu vimeongezeka, na pia yule bondia nilokutana naye fight yangu ya mwisho njia zilikuwa tofauti, alikuwa Swazbo, mimi ni Orthodox. Kwa hiyo huyu nakwenda kukutana naye kesho, yeye ni Orthodox na mimi ni Orthodox. Kwa hiyo kazi ipo.
Bana, na mapambano 19 ameshinda, amepoteza pambano moja na ametoa sare pambano moja.
Ndio. Ndio.
WBC wameamini kama ni kipimo sahihi kwako cha wewe kudefend kwa mara ya pili mkanda wako.
Ndio.
Unadhani mkanda hautaondoka Tanzania?
Nachotaka tu kuondoa hofu wa Tanzania, mkanda hauwezi kuondoka Tanzania. Nitahakikisha mkanda unabaki hapa hapa Tanzania.
Zungumza na mama.
Kwanza nimshukuru sana mama kwa sapoti ambayo anatugaia vijana wake. Tunaendelea kupambana na tunatia nguvu katika kazi zetu. Kwa mheshimiwa, umkanda na kwenda kugombania tena kesho, Mungu akinijalia inshallah, nitahakikisha mkanda unabaki na ninakuletea Ikulu inshallah.
Asante sana.
Sawa.
Fresh brother.
Kama kawaida tuko freshi.
Kama kaa. Bwana mshukuru Mungu.
Mbona kinyonge sana?
Hamna, sio kinyonge bwana, mimi niko hamna.
Tumepoa.
Wewe majibu utapata kesho brother, haina kuongea sana.
Tuambie sasa maandalizi yako kwenda kuelekea kwenye pambano hili.
Wala maandalizi yangu ni mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa mpaka leo. Na pia nipende kushukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing kwa kunipa nafasi hii pia. Na pia nawashukuru watu wangu wa Tanga sokoni Mgandini pamoja na mwenyekiti wa soko, nawashukuru pia kwa support zao. Bwana, kesho kazi ni moja tu, bora kufa kuliko unyonge.
Bora?
Bora kufa kuliko unyonge. Nyuma mbali, mbele mbali, hakuna mtoto mdogo wa kumtoa mandazi. Yaani yule mtoto kanyea, yani sijui niseme nini yani.
Bana, tumekimbia milimani Iringa.
Bwana, wewe mwenyewe umeshuhudia kwa sababu mazoezi leo kuna boxer gani aliotoka kukimbia kutoka Dar es Salaam So Iringa pia nimepita, nimefika mpaka Mbeya.
Dar es Salaam mpaka Iringa kaka.
Kwa kukimbia.
Na ulikuwa unakimbia tu?
Nilikuwa nakimbia tu. Kwa hiyo na kuongeza Kesho Tanzania kazi wataiona, sababu hakuna bondia aliowahi kutoka Dar mpaka Mbeya kwa kukimbia. Kwa hiyo kesho kazi itaonekana. Kauli yetu ni ile ile, bora kufa kuliko unyonge. Yaani kesho mtoto kachambia kaburi.
Asante sana.
Nashukuru.
Kutoka Kiwangwa Bagamoyo mpaka Dar es Salaam. Tuambie maandalizi yako yakoje na ni nini kinachoenda kutokea kesho kwenye knockout ya mama?
Mimi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yangu yapo mazuri zaidi mbele ya kocha zangu Edward Manuel pamoja na kocha Saburi. Tumekaa kambi kwa muda mrefu, nafikiri nyinyi mna mashahidi. Nimetoka kwenye fight juzi, nimeingia kwenye fight. Kwa hiyo nipo vizuri na kesho nitaenda kwa burudani wa Tanzania. Sio Manzese pamoja na Bagamoyo, ila Watanzania watapata burudani kwa sababu ngumi za jamii za kutoa burudani na ladha. Kwa hiyo naamini Watanzania kesho mkanda utabaki Tanzania, wajitokeze kwa wingi viwanja vya Posta Kijitonyama, waone kwenye knockout ya mama tunavyofanya vibaya sana sana sana.
Idi, kutoka kwenye mashamba ya mananasi ndani kabisa kule, simu inaita inakuleta Dar es Salaam, Mafia Boxing Promotion, unakwenda kupigana na Malawi. Tumeona shughuli zako dhidi ya mabondia wa kigeni. Ni nini kitu kipya ambacho utaenda kumuisha nacho huyu bondia?
Kitu kipya kipo kwa sababu kuna ngumi nilimwandalia, ngumi mzuri tu za burudani, ila sisemi vile knockout kwa sababu nakwenda kutoa burudani kwa Tanzania ili waone ladha ya ngumi, kwa sababu wanaamini, kwa sababu Simba ni Simba na ung'ata, kwa sababu na michezo aina nyingi, na mwana kanita Simba na wananiamini Tanzania, kwa sababu tayari na michezo mingi ya watu kupata burudani, nacheza, napigana na yani staili zote ninazo. Kwa hiyo kesho wanapata burudani ya kutosha sana sana.
Simba kutoka mbuga ya Manzese hataki knockout, anakwenda kupigana kesho.
Yeah. Kesho knockout ipo. Knockout ipo pale anapojisusi itakuwa na knockout itakuwepo. Ila kama atakuwa nitaonesha kiwango kizuri, ila nionyeshe mchezo mzuri. Unajua Tanzania wanapenda kitu kizuri. Na wapenda Watanzania wanapenda mchezo mzuri. Na ili nikaoneshe mchezo ili mradi waone Watanzania kama Pialali mtu aina gani, Pialali ikoje. Kwa hiyo knockout ikitokea itatokea, na nikiona mpaka ni vipi, ila mimi nitamaliza fight. Nitaimaliza hiyo sio raundi ya ngapi, kwa sababu nikiongea atajipanga jinsi ya kujitoa knockout. Kwa hiyo knockout ipo.
Zungumza sana wana Manzese.
Manzese kama kawaida, kama unaona wamejaa watu wa Manzese kumpeleka Simba wao wa Manzese, kwa sababu nilipewa cheo kikubwa sana Manzese kwa sababu ya kuona baada ya Mwalimu Mashali kufariki, kwa hiyo wamekuja Simba Pialali. Kwa hiyo ni cheo kikubwa sana kunipa Manzese, na kwa sababu ni nyumbani na watu wote wa Manzese wameniamini na kunipa taji la Manzese. Kwa hiyo wana Manzese msiwe na pressure, wana Manzese kesho ni furaha. Wana Manzese waliko nyumbani wataniangalia, na kina mama hawalali kwa sababu wananiombea sana dua zao. Kwa hiyo na mimi naahidi nitaletea ubingwa kwao Manzese, nitaleta ubingwa nyumbani Manzese, na watapata burudani ya kutosha siku ya kesho.
Ya, asante sana Idi.
Nashukuru sana.
Kasim Mizinga, boom. Ebane, tumepungua kwanza.
Yes, unajua mazoezi makali. Kwa hiyo jambo letu kubwa lazima mtu uumie mazoezini. Yeah.
Tuambie sasa maandalizi yako yalikuwa ya namna gani yani?
Mimi nipende kumshukuru Mungu, nipende kushukuru kampuni yangu ya Mafia Promotion, nipende kushukuru kampuni yangu ya Maisha Cash Good Life. Maandalizi yangu bwana, mimi ilikuwa maandalizi yangu ni makali sana kwa ajili ya jambo hili. Pia nashukuru Mungu jambo limetimia salama salimini, hamna mtu ambaye ana injury ya aina yoyote. Kesho ndugu zangu waandishi wa habari, kama mlivyokuja leo, tunaomba kesho muje kama hivi, muje kuona nini burudani, ngumi biriani.
Bwana Salmini ndo kwa mara ya kwanza unatuambia kwamba ngumi biriani. Shazoea panapigika pale. Lakini kesho tunaenda kushuhudia biriani.
Ngumi biriani, kwani kuna raundi za biriani alafu pia na kuna raundi, yani si unajua yani sio shughulini tu lazima ule biriani, lazima ukienda nyumbani kuna ugali. Kwa hapo kuna raundi za biriani na kuna raundi za kazi kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, raundi hizi 10 nitazitendea haki kwa mkanda huu hapo unabaki. Akifanya makosa hapo hapo mtu analala inshallah.
Tuambie sasa, zungumza na mashabiki wako.
Mashabiki wangu naondoe hofu jamani, kwa gemu hii hapa ni kwangu ni fainali, gemu ngumu lakini ni rahisi pia kwa upande wangu, kwa maana nimejiandaa vizuri. Kesho mjitokeze kwa wingi kama leo mlivyojitokeza. Wanangu wa Amboni, wanangu wa Tanga, wanangu wa Tegeta, wanangu wa Magomeni. Karibuni sana.
Asante sana.